Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka salama, ukaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukubariki na uhai na ukaweza kuamkia shughuli zako zile ambazo maybe ulikuwa umepanga kufanya kwa siku ya leo. Basi kwa asubuhi ya leo ningekuomba tu tukaweze pia na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kutubariki na wiki mpya kwetu, asubuhi mpya kwetu, siku mpya kwetu, ambapo kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kutuinua kiroho kila siku hii wiki yote, ambapo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ninaamini ya kwamba utakuwa umebarikiwa kabisa, na pia utaweza kusema ya kwamba mtumishi wa Mwenyezi Mungu amekuwa ni wa baraka kwako, na pia wewe umekuwa ni wa baraka kwetu. Kama kawaida, nahodha wa kipindi ni mimi Pastor Lucy Michael. Kwa asubuhi ya leo, karibu.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel, natoka Eastern Kenya Integrated College. Nashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo na siku ya leo ambapo ametupa kibali tukaweze kushiriki kwa pamoja neno lake siku ya leo, na baadaye tutaweza kuomba kwa sababu ya hilo neno ambalo Mungu ataweza kuwa ametupea siku ya leo. Ningependa kukushukuru mtazamaji na msikilizaji wangu kwa sababu ya kibali ambacho Mungu ametutunukia siku hii tukaweze kuwepo. Na ni matumaini yangu ya kwamba Roho wa Mungu ataweza kukusaidia ukaweze kutafakari neno la Mungu siku ya leo. Somo letu tutatoa katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni sura ya 8 mstari wa 15 nitafika huo wa 22. Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitasoma Mwanzo 8 mstari wa 15 hadi wa 22. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe, utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai na kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazini, wakati wa kusi, mchana usiku havitakoma. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Tuendapo Bwana na kusikia kutoka kwako, zungumza nasi kwa maana tunasubiri kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mtazamaji wangu, siku ya leo kulingana na neno la Bwana ambalo tumeweza kulisoma katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15 hadi 22. Wazo ama lengo kuu siku ya leo ni kujua ya kwamba kuna matunda ya kutii. Kuna matunda ya kutii.
Mara nyingi huwa tunasoma ama huwa tunasikiliza neno la Bwana kutoka kwa wazungumzaji ama wahubiri tofauti, na si kana kwamba neno la Bwana halihubiriwi kwetu. Neno la Bwana lipo, linahubiriwa kwetu kila wakati, kwa runinga, kwa redio na hata makanisani na sehemu tofauti sana. Na jambo ambalo Roho wa Bwana anatufundisha siku ya leo ni ya kwamba tunaposikia mausia ya Bwana, tunaposoma neno la Bwana, swali kuu ni huwa tunatii maagizo ambayo Bwana ameweza kutupea? Huwa tunatii ambacho Mungu anasema kwetu? Kwa sababu katika kutii kuna matunda yake. Mahali ambapo tumesoma ni wakati ambapo Nuhu aliweza kuagiziwa na Bwana akaweze kuijenga safina, na kukawa na gharika kuu na mvua nyingi sana ambayo iliweza kuangamiza watu wengi, iliweza kuangamiza wanyama wengi, iliweza kuharibu mali nyingi. Na mahali tumesoma ni baada ya Nuhu alipoweza kupewa maagizo na akapewa vile atakavyojenga safina na akapewa hata ramani ya kuijenga ile safina. Na Nuhu akasikiza sauti ya Bwana, akaitii sauti ya Bwana na akaweza kuondoka na kuanza kuijenga safina. Katika hiyo hali ya kujenga safina haikuwa hali rahisi, kwa sababu watu aliweza kuwaambia ya kwamba ni Mungu ameagiza ya kwamba tukaweze kutengeneza chombo hiki cha kutuhifadhi wakati ambao Mungu ameweza kusema ya kwamba kuna jambo na dhiki kuu ambayo inakuja. Na wetu wengi hawakuweza kukubaliana na maneno ya Nuhu, lakini walimdhihaki na wengi wakaona ya kwamba yeye ni kama ni mwenda wazimu na chenye anafanya ni kama si kitu cha mtu ambaye ni wa kawaida. Lakini kwa hayo Nuhu akaweza kutii na akaweza kufanya kazi ya Mungu kulingana na maagizo vile Mungu aliweza kumwagizia kufanya. Kuna matunda ya kutii. Tumesoma ya kwamba Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, toka katika safina. Mwenye vile Mungu anamwongelesha, anamzungumzia Nuhu, anamzungumzia kwa sababu yuko hai, anamzungumzia ya kwamba kwa sababu ameshinda, anamzungumzia ya kwamba kwa sababu yeye alisikiza sauti yake, na gharika ikiweza kumaliza watu wengi, gharika ikiweza kumaliza na kuangamiza mali nyingi, gharika ikiweza kuleta gharama kubwa, Nuhu kwa kuwa yeye aliweza kutii sauti ya Bwana, yeye hakuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuangamia. Siku ya leo ni vizuri kujua ya kwamba katika mausia ya Bwana, tukisikia mausia ya Bwana kuna matunda yake. Mungu kama ameagiza, neno lake limesema ya kwamba tuenende katika mwenendo ambao unaweza kustahili mbele za Mwenyezi Mungu. Ni vizuri kutii neno la Bwana. Ni vizuri kutii mausia ya Bwana, kwa sababu katika kutii kuna matunda yake. Tunaona Nuhu akitoka katika safina na akiagiziwa na Bwana akaweze kutoka katika safina na watoto wake na wakaza mwana wake, ndio wakaweze kuanza maisha upya. Hii ni kwa sababu ya kutii. Ni nini ambacho Bwana amesema kwa ajili ya maisha yako na hukuweza kutii? Na ile hasara umepata siku ya leo ama ile hali unaishi siku ya leo ni kulingana na vile uliweza kuona ya kwamba si vizuri na si vema kufuata maagizo ya Bwana. Na siku ya leo unajuta kwa sababu gani? Mimi sikuweza kufuata neno la Bwana, sikuweza kufuata sauti ya Bwana. Siku ya leo kuna watu wengi wanakaa katika hali duni, hali mbaya, kwa sababu Bwana aliweza kuwaagiza ya kwamba usifanye hili, nawe ukaenda na ukafanya, kwa sababu huenda ilikuwa inafurahisha moyo, huenda ilikuwa inafurahisha mwili wako, huenda ilikuwa ni nzuri katika kwa kutazama, lakini ilikuwa chukizo mbele za Mungu.
Lakini siku ya leo unakaa katika majuto kwa sababu hujui ufanye nini, na Mungu aliweza kukuagiza na akakupatia mausia yake. Hapa tunaona ya kwamba Nuhu katika hali yake anaagiziwa na Bwana mara tena, kwa sababu umekuwa ukinisikiliza, ulisikiza sauti yangu na ukaweza kuokoka kutokana na gharika. Sasa toka uende ukaanze maisha mapya. Na katika hili neno inasema ya kwamba kukakuwe na uzao wa watu wako, wa wanyama wako, wale ndege ambao walikuwako katika safina. Mungu anabariki. Mungu anabariki Nuhu na wale na viumbe vyote vilivyokuwa katika safina. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutii. Unakadiria hasara ya biashara yako. Biashara ina makosa, lakini kwa sababu wewe hujatii mausia ya Bwana, biashara yako inakuwa na shida. Kwa sababu wewe hujatii sauti ya Bwana, familia yako inakuwa na shida. Kwa sababu wewe hujatii sauti ya Bwana, hata unaweza pata magonjwa. Kwa sababu wewe hujatii sauti ya Bwana, unaweza pata yale mambo ambayo yanafanyika katika maisha yako, hata unajutia kwa nini ulizaliwa. Jambo ni hili siku ya leo. Tunapotafakari neno la Mungu siku ya leo, ni kujua hakika kwamba tukisoma neno la Bwana, tukisikiliza sauti ya Bwana na tukiitii sauti ya Bwana, tutaweza kuwa na matunda ambayo tutayafurahikia katika maisha haya na katika muda ambao Mungu atatupa kukaa katika ulimwengu huu. Kwa vijana, ni vizuri ya kwamba tukitii sauti ya Bwana, kama vile Nuhu aliangiziwa na Bwana na akaonyeshwa ya kwamba vile mambo yatakuja kutokea. Vijana wengi hata wakiona ishara ya kwamba ukipitia njia hii utaenda kupotea, ukipitia njia hii hakuna uhai, ukipitia njia hii utapotea, ukipitia njia hii utakufa. Wengi wamekaa na hiyo hali na kujua hakika ya kwamba hata afadhali niende ni test nife. Hakuna haja ya kufanya hivyo. Ni vizuri kujua ya kwamba kuna haja ya kutii sauti ya Bwana, tukatii sauti ya Bwana kwa sababu kuna matunda yake. Tukatii sauti ya Bwana kwa sababu kuna matunda. Mungu akamwambia Nuhu, toka wewe na wanao na wake wa wanawako na wanyama, ndege na wote waende na vitu vyote ambavyo vitambaavyo, uende mkaanze maisha upya. Huyu ni mtu ambaye alipendeza moyo wa Mungu. Na wakati alipotoka pale, kuna kitu kingine alifanya na kuonyesha utiifu wake, si wa kutoka nje tu, ni wa kutoka ndani. Mstari wa 20 mpaka 22 unaonyesha ya kwamba wakati alipotoka, kwa sababu alitii na akaona matunda ya kutii, akaona watu wakipotea, akaona watu wakiangamia, na kwa sababu yeye alikuwa amefungiwa na Mungu, Biblia inasema kwamba alipotoka pale alienda akatengeneza madhabahu ya Bwana. Mara nyingi hata tukitii neno la Bwana na tukifaulu, tunatii neno la Bwana, tunamlilia atupatie kazi, tunamwambia kwamba akitupa kazi tutamtumikia, lakini wakati ametubariki tunasahau. Nuhu hakusahau. Alitoka na akajenga madhabahu ya Bwana, na Biblia inasema ya kwamba akamtengenezea sadaka. Akamtengenezea sadaka ya kuteketezwa katika madhabahu yale. Na hakutengeneza sadaka tu, hakupeana sadaka tu kwa Mungu, lakini aliangalia ndege aliye msafi, akaangalia mnyama aliye msafi. Chenye ambacho tunafanya siku hizi ni ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu tu ndio tumalizane na yeye. Lakini katika hali ya kushukuru, kama umeamua ya kwamba umemtii Bwana, ameweza kukubariki na kazi, ameweza kukubariki na familia, ameweza kukubariki biashara yako inanawiri, amekubariki una afya mzuri, amekubariki katika maisha yako, ukiamua kumshukuru Mungu, peleka sadaka iliyo safi. Na hiyo sadaka pia ikanguza moyo wa Mungu, kwa sababu katika maandiko Biblia inasema ya kwamba hata Mungu akaona ni vyema asiweze kuiangamiza nchi tena kama vile alivyofanya. Si kwa sababu ya vile Nuhu aliweza kutoka akiwa mzima, lakini aliuguza moyo wa Mungu mara tena. Tuendelee hapo kuona matunda ya Mungu katika kutii neno lake. Tuendelee na kumtafuta Mungu katika hali ya kujipeana miili yetu kufanya kazi yake, kupeana mali yetu kufanya kazi yake. Na kwa yote hayo Mungu ataweza kutubariki wakati tunatii neno lake, wakati tunatii mausia yake, wakati tunasikiliza sauti yake, tutapata matunda. Na tukiweza kupata yale matunda, tusisahau kumwambia Mungu ni asante. Msikilizaji na mtazamaji wangu, Bwana na akubariki sana tunapotafakari neno lake siku ya leo, na Mungu wa rehema akaweze kukupa kibali chake wakati na masaa kama haya ya siku ya leo. Tukaweze kuomba. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako. Bwana, zidi kuipalilia katika miili yetu na mioyo yetu Bwana. Roho wako Mtakatifu ambaye ni mkufunzi kazidi kutufundisha zaidi kulingana na neno lake. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Matunda ya kutii. Hilo ndilo neno ambalo tuliweza na tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo kwamba kuna matunda ya kutii. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu Noa aliweza kujiokoa na pia akaweza kuokoa familia yake. Ni kwa sababu tu ya kutii. Alitii yale yote ambayo aliweza kuamrishwa na kuambiwa na Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo alikuwa anatii, wakati ambapo alikuwa anatekeleza yale yote ambayo alikuwa ameambiwa ili akaweze na kufanya, ili akaweze na kujenga. Wale wengine, watu wale wengine walipoendelea hata na kumdharau, hakuona hilo kama ni kitu, lakini aliweza kuona ya kwamba akaweze kutii lile neno ambalo ameweza kuambiwa na Mwenyezi Mungu, fanya hivi, ufanye vile. Na kwa sababu ya kutii, matunda mema yaliweza kuonekana. Mwishowe akaweza kujiokoa na akaweza kuokoa hata na familia yako. Je, wewe mtazamaji wetu asubuhi ya leo huwa unatii? Jiulize, nami pia nijiulize. Huwa unatii? Na kama kuna mahali umeweza kusikia ya kwamba kuna mahali huwa unakosea, huwa unakosa kutii, jirekebishe na ili tukaweze kutii, maana kuna matunda mema juu ya kutii. Kutii neno lake Mwenyezi Mungu, kutii sauti yake Mwenyezi Mungu. Hata tukiwa watoto, hata tukiwa binadamu, kutii walio wakubwa kwetu, kutii wazazi wetu, kutii wale wengine, tii mashauri yale yote ambayo huwa unashauriwa. Tii neno lake Mwenyezi Mungu na baraka utaweza kufuatana nazo. Mtumishi, tumeshukuru sana ni kwa sababu hilo neno. Barikiwa pia nawe mpenzi mtazamaji, tumekushukuru maana umekuwa pamoja nasi. Pia ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na aweze kukulinda katika kazi zote ambazo ulikuwa umepanga kufanya kwa siku ya leo. Tupatane hapo jioni saa 3:30 ili tukaweze kubarikiwa kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.